Kufuatilia na kutangaza mwezi mwandamo ni swala muhimu na lenye kupewa uzito mkubwa sana. Swala hili duniani kote kunakuwa na mamlaka maalum ambayo inautangaza huu mwezi baada ya kuuthibitisha. Kote duniani mamlaka maalumu zinakuwepo. Kwa Afrika Mashariki hapa Zanzibar wana kamati maalum ya kufuatilia na kutangaza mwezi. Tena ni kamati ile, ni kamati ya kiserikali ikihusisha vyombo mbalimbali. Kenya yupo kadhi mkuu pale ambaye wanafuatilia na kutangaza. Tanzania bara jambo hilo kwa miaka yote linafanywa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania chini ya Mufti ambaye anakuwa ana kamati mbalimbali za kufuatilia mwezi katika ngazi ya wilaya na mikoa kwa mujibu wa mtandao wa baraza unaoanzia kwa imamu wa msikiti, shekhe wa kata, shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa na hatimaye shekhe mkuu na mufti wa Tanzania. Pia Mheshimiwa Mufti ana kamati anayoiongoza yeye mwenyewe yenye wajumbe wanne, yeye akiwa watano. Kamati ile ambayo ndiyo kamati ya mwezi kitaifa inamshirikisha kadhi mkuu wa Tanzania bara Sheikh Abdullah Yusuf Mnyasi, yupo naibu kadhi mkuu Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole, yupo kadhi wa Dar es Salaam Sheikh Hamid Masudi Khatib Jongo, na yupo shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum. Hii ndiyo kamati iliyo chini ya Mheshimiwa Mufti katika swala zima la kufuatilia na kutangaza mwezi. Idili ya kuwa na mkutano huu wakati huu ni kuwapasha nyinyi wanahabari na kupitia kwenu umma kwamba kesho siku ya Alhamisi tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2018 ndiyo tarehe 29 Ramadhani. Kesho Alhamisi ni tarehe 29 Ramadhani na magharibi yake mwezi hufuatiliwa ili kama umeandama inatangazwa Idi al-Fitr. Kwa hivyo chini ya BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Tumeona kwanza kupitia nyinyi wanahabari tuufahamishe umma juu ya zoezi la kufuatilia mwezi kesho, kwamba umma una wajibu magharibi ya kesho kufuatilia mwezi. Umma ufuatilie mwezi, Waislamu ufuatilie mwezi, na yoyote atakaye kuona atoe taarifa. Bahati nzuri sana, ingawa Waswahili husema bahati haina nzuri na mbaya, ni bahati tu yenyewe katika uzuri wake. Bahati ni kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania lina mtandao unaoanzia msikitini, imam wa msikiti, shekhe wa kata, shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa. Kwa hivyo popote alipo Muislamu aliyeona mwezi, kutakuwa na shekhe wa kata, kutakuwa na shekhe wa wilaya, Kutakuwa na shekhe wa mkoa, lakini kutakuwa na imamu wa msikiti. Kwa hivyo yeye wajibu wake ni kupeleka taarifa yake kwa kiongozi aliye karibu, na karibu kabisa ni imamu wa msikiti. Kwa nini? Kwa sababu suala la kuona mwezi linahitaji pia kumthibitisha yule aliyeona.